Msanii asipozingatia vipengele vyako ambavyo umejiwekea, si ndio? Unaachana naye kufanya naye kazi.
Of course.
Vipengele hivyo ni vipi ambavyo Rayvanny hakuvizingatia na ukaachana naye kufanya naye kazi?
Umeuliza swali zuri sana. Tumetoka kusema kila mtu alizima data. Maana ya kuzima data maana ni kwamba yapo ambayo Rayvanny hakuyafanya na yapo huenda yeye anaona Mr. Pimbi hakuyafanya. Kwa hiyo yeye alizima data na mimi nikazima data. You get the point?
Yeah.
Hakuna aliye mlamba miguu mwenzie. Yeye Rayvanny kazima data na mimi Pimbi nikazima data.
Wewe kutaka kumuuliza vipi bosi, mbona kimya?
Nimuulize vipi bosi, kwani haoni muhimu wangu?
Asi bosi wako.
Sasa bosi wangu kondo ni mlambe miguu.
Tajiri anuniwi.
Nani amekwambia kama tajiri anuniwi? Usemi wa kijinga huo kwamba tajiri anuniwi. Tajiri ananuniwa vizuri sana.
Tajiri hana baya mzee wa faki.
Hapana, ananuniwa vizuri sana. Fanya kazi, maisha yaendelee, uone muhimu wangu basi. Ila siwezi kukaa hapa nikaanza Rayvanny 1 2 3. Yule ni mwanafamilia, ni mshikaji wangu, tumebaki washikaji. Tumebaki wanafamilia. Mambo ya kazi yamekaa pembeni. Mpaka pale yeye atakapoona namhitaji Pimbi. It's fine. Mimi akija hata kesho. Pimbi bana, tuko tunafanya kazi, tufanye kazi. It's fine. Okay. Sasa taratibu zinakuwaje? 1 2 3 4 5, sawa.
Kwa Rayvanny alikuzimia data.
Bro, mimi ni mtafutaji wa pesa. Kama msanii hatoi pesa, mimi siwezi kuwa naye. You get the point?
I'm getting.
Kama msanii hatoi pesa, siwezi kuwa naye. Akiwa anatoa pesa nitakuwa naye. Hatoi pesa siwezi kuwa naye.
Kwa sasa hivi na Rayvanny baada ya kukuzimia data, sasa hivi bado mnachati au ndo kabisa data imezima moja kwa moja?
Sisi ni familia.
Ndio.
Mimi ni familia ya Next Level Music. Tumeshakuwa washikaji. Kwa hivyo hakuna biashara lakini kuna ushikaji. Kuna ufamilia tu.
Message sasa hivi nini kutafuta?
Of course, kama na jambo lake ataniambia Pimbi 1 2 3. Kama na jambo langu nitamwambia bana 1 2 3 nakuhitaji kwenye uzinduzi wangu. Umeelewa?
Nimekuelewa. Hivi unamzungumziaje msemaji mwenzio wa Konde Gang mwa bwana Mwijaku? Tunamwona sasa hivi yuko Marekani. Wewe mpango wako wa kwenda Marekani kwanza vipi?
Huwezi kusema kwamba na mimi Mwijaku kaenda.
Au kutoka nje ya nchi zaidi ya Marekani, labda tofauti na Marekani.
Siwezi nje ya nchi mbona naenda? Ila inategemea unaenda wapi. Sawa. Na huko kwenda Marekani unaenda kwa mipango. Kwani Mwijaku miaka 3 iliyopita nyuma alikuwa anaenda wapi?
Mwijaku alikuwa anasafiri, katoka Ufaransa, katoka China.
Nimekuuliza miaka 3 nyuma. Sijakwambia Mwijaku saizi anaenda wapi. Nimekwambia miaka 3 nyuma Mwijaku alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa atoki, anaenda tu Kigoma.
Unajua kwa nini? Time. You get the point? Time yangu ikifika nitasafiri kama ambavyo unavyomuona yeye.
I'm getting.
Ni riski, huwezi kulazimisha eti kwa sababu Mwijaku anasafiri na mimi nisafiri. Riziki inagawiwa kwa mafungu. Fungu langu la kusafiri kama unavyomuona yeye bado likifika utaona mwenye, wala utaniuliza maswali. Ndio kwanza utakuwa unanipongeza Pimbi bana, naona saa hizi unagonga sana passport. Utanisifia, utauliza tena maswali. Na ukiuliza maswali utakuwa unaniuliza vipi Marekani huko? Vipi UK? Au vipi ndugu yangu?
Kabisa.
Nashukuru.
Unamshauri vipi au unamshauri vipi bwana Mwijaku? Kwa sababu tumeona juzi ameweka Insta story yake kwamba anasema kwamba Roma amemshawishi kwamba abaki aendelee kuishi Marekani. Hivi unavyomuona kwa Mwijaku jinsi alivyo kwa maisha ambayo alikuwa anaishi hapa Bongo na baadhi ya clip ambazo anaziposti huko Marekani, anaweza kweli kusurvive Marekani na kuendelea kuishi kama ambavyo anaishi watu wengine wa Tanzania wengine kama Roma na masta wengine na baadhi ya watu wengine?
Nakupa wiki moja utamwona Mwijaku Bongo.
Kwa ananiambia hawezi kusurvive.
Hawezi.
Hana mtu wa kumfanyia uchawi.
Source of income. Kule unafikiri kuna uchawa huu ambao unaupiga yeye. Source of income ya Mwijaku ipo kwenye kuongea. Sasa kule anaongelea wapi?
Wapo mastaa kule.
Nani kwa mfano Mwijaku atamuongelea?
Kwa Mwijaku hawezi kumwongelea hata Jay-Z.
Wewe ushakaa ukasikia na Mwijaku anaongea Kiingereza hata siku moja?
Asi anaishi Marekani kule.
Kuna msomi anayejisifia amesoma lakini hajawahi kukaa hata sehemu akapiga Kiingereza hata dakika moja.
Kwa ananiambia Mwijaku yuko Marekani anaongea Kiswahili.
Sasa unafikiri anaongea nini? Sana mkalimani.
Kwa hawazungumzi kabisa Kiingereza.
Wote wanawakalimani, Baba Levo, Mwijaku, wote wanawakalimani.